Swala aliouliza hapa ni sala ya mafkudi, mtu aliokosekana. Mtu amekosekana muda mrefu sana, watu wakafikiria amekufa. Baada ya mwanamke kuolewa na kuzaa, muda ule mume amedhihiri kwa hakufa, hukumu yake namna gani? Hukumu sampuli mbili. Ikiwa amepotea muda mrefu sana mpaka kumefanya faski kwa kadhi, ule mume wa kwanza kwa bahati yake mbaya. Ikiwa ameatishwa tu kwa sababu hajulikani yuko wapi, akitokea mume wa kwanza, ule mume wa kwanza una haki, na ule aliomuona yeye wale jana ni wana halali, na wale mume wa kwanza ni wana halali. Huyu mume wa pili atamuata aketi eda, akimaliza ule mume wa kwanza amrejee, na kwa kumerithiwa atarejezewa ule ulioonekana, na kama kuna kudaiwa atadaiwa, maanake mwanamume ni lazima mpe chakula mke wake. Kipotea miaka 10 ataambia haya, tutakurejezea mke wako na chakula cha miaka 10 ukilipe. Mpaka mwanamke mwenyewe nimesamehe mimi chakula, madamu nimepata mume wangu wa zamani, chakula mmesamehe. Hapo ndio kuna sampuli namna hiyo, na haya masala marefu ya kula mlango mafkudi katika sharia. Ule mume alio kwa kukutwa ule atarejezewa pesa zake na amwate, atarejezewa mahari yake aliyotoa. Sasa ule mume wa zamani atasaidia mahari. Mahari ni mwanamke, watu nisaa sadukatihinna, mahari ni yake mwanamke. Pale kikotea wewe baba imekuheshimu tu, mahari ni ya mwenyewe binti yule. Akiolewa pale pale utaanza baba, mahari yangu nirejezee mwenyewe, utampa. Mahari ni mke. Baba na mama wameyashika kwa sababu ya heshima.